Swali langu nilikuwa nauliza, mara mingi huwa wanasema kuhusu tenda. Ni mikakati gani huwa wanaangalia kwa tenders yenye wanaweza kupatia wengine na wanawacha wengine wenye wanahitaji ile kazi, na huwa wanatumia criteria gani? Maana unasikia tenda ziko gazetted, but mkiapply unasikia ulichujwa kitambo, na the reason as to why mlichujwa mjui, unasikia kazi ishachukuliwa.
Najua tenders huwa inapeanwa kulingana na pia qualifications yenu. Ndio upate tenda, either as a group, lazima ukuwe registered as a company. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo mimi najua. Hilo lingine mtanisaidia. Lazima ukuwe registered as a company ndipo uweze kupewa tenda.
Akina mama na vijana, tuko na vikundi za akina mama na vijana, tunaweza jiendeleza. Na nikijibu swali ya dada yangu ambaye aliuliza mambo ya health, mambo ya mitaro, kuna kazi ambaye serikali ya kaunti imepatiana ya kuokota taka katika mitaa, na unapata kama pengine bondeni, wale ambao wanaokota taka bondeni sio wakaaji wa bondeni, ni mtu ambaye alienda akajaza tenda na akapatiwa hiyo kazi na anaifanya kama kazi na analipwa na serikali ya kaunti. Ile mimi nitafanya, wacha kazi kama ni ya bondeni ifanye na watu wa bondeni, ili hao wenyewe through kuwa responsible wataona kama sisi kazi yetu ni kuokota takataka na hii takataka imekuwa hapa, hao wenyewe watachukua that initiative kufanya usafi kwao. Lakini ukipatia mtu ambaye anaishi mlimani kufanya usafi ya bondeni, yeye hatajali. Ukipatia watu wa own wafanye kazi zao wenyewe, inakuwa iko sawa sana, na hapo tutakuwa tumepunguza. Na nakubaliana na wewe ukisema mambo ya NYS, wakati NYS ilikuwa that initiative ilikuwa ni watu wa mtaa wanafanya hiyo kazi, na walikuwa wanafanya kwa sababu ya manufaa yao wenyewe, usafi, na wanapata pesa. Kwa hivyo tukitoa hiyo ya NYS, sasa hii kazi ambayo imepatiwa mtu mwingine, wache ifanye na watu wa mtaa, itakuwa imetuendeleza kiuchumi na pia kiafya.